Kanuni. Na katika hizo taratibu, kanuni na sheria zinaeleza vigezo vya washiriki, vigezo vya ushindi, vigezo vya majaji na vitu kama hivyo. Vigezo vya ushiriki havijabadilika kwa sababu ni mashindano ya dunia. Whether anaandaa Basila au The Look au anakuja kuandaa mtu mwingine, vile vitu vinabaki vile vile kwa sababu haya ni mashindano ya dunia. Vigezo vya washiriki viko wazi. Tunasema kwamba mrembo anatakiwa awe raia wa Kitanzania. Kuna swala la umri, anatakiwa awe na miaka 18 mpaka 24. Kuna swala la kwamba anatakiwa asiwe shule, as in shule primary au secondary, yani anatakiwa wakati anashiriki awe amemaliza shule, either amehitimu au la yuko elimu ya juu, inaruhusiwa. Kwa hivyo ni baadhi ya vigezo vya ushiriki. Lakini kuna vigezo vya ushindi pia. Kuna kushiriki na kushinda, ambavyo vile sasa majaji wanaenda kutoa marks. Wanasema beauty of face, wanasema grace and charm, yani ile mvuto wa mrembo. Kuna kipengele cha figure, kuna kipengele cha intelligence, na ndio maana kuna maswali, yanaulizwa maswali ili uweze kupima. Kwa hivyo ni vigezo vya ushindi. Lakini pia kuna vigezo vya majaji. Mnavyochagua majaji, majaji ni kina nani? Wanasema majaji jinsi kulingana na taratibu na kanuni za sheria, majaji anaweza akawa labda ni sponsor, mtu ambaye labda kwa mfano TTB au taasisi za utalii wametoa sponsorship, kwa maana hiyo wanafuatilia yale mashindano na wamewekeza katika yale mashindano, mnaruhusiwa kupata mwakilishi kuwa judge. Au wanasheria wanaweza kuwa judge, au watu katika jamii wanaotambulika wanaweza kuwa judge. Kwa hivyo ni vigezo ambavyo vipo, na ndio maana kamati inachagua majina, au waandishi wa habari pia wako katika vigezo vya kuweza kuwa majaji. Kwa sisi tunachagua yale majina, tunayapeleka BASATA, majina zaidi ya idadi ambayo inatakikana kama 20. Alafu BASATA na CV zao. Kwa hiyo BASATA wanakaa kama baraza, wanachagua idadi ya majina kama ni 5 au 9 au 7. Wanaturudishia sisi ili tuweze kuwapa taarifa wale majaji kuwa majaji. Lakini pia majaji hawezi tu wakakaa wamesubiri kuibuka siku ya mashindano. Wanapata semina elekezi ya siku zisizopungua 3 kwamba wanatakiwa wajaji nini. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.